Salimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe kwenye hizi hali nane, jitahidi kukaa kimya. Usiwe mwongeaji, usiwe mzungumzaji, wala usipende kuchangia kwenye haya mambo nane yanapokuwa yakitokea. Mamilioni ya watu wengi leo tumechimba kaburi la maisha yetu. Kuna wakati tumeshindwa kupiga hatua, kufanya mambo makubwa, na mwingine kuwa watu wa muhimu na wa thamani duniani kwa sababu hatujui siri. Lakini kwenye hali hizi jitahidi rafiki yangu, kaa kimya kwanza. Kama unajua kile kinachozungumzwa au kinachofanyika hakitoleta matokeo mazuri, usihusike kwenye lile jambo, kwa sababu mwisho wa mwisho utapata changamoto wewe. Lakini kitu cha pili ambacho kinaonesha, ambacho unatakiwa kutozingatia au kutoruhusu kwenye maisha yako ni pale ambapo unagundua, ni pale ambapo wale watu ni wambea au wanamzungumzia mtu mwingine vibaya au wanamsingizia au wanafanya umbea, they are gossiping. Ukikuta watu wanamsengenya mwingine, usitake kuhusika wala juu ya jambo hilo usitake kuhusika nalo. Tofauti na hapo utajikuta unaleta matatizo kwako. Lakini kitu cha tatu ni pale ambapo unapobisha haujengi bali unabomoa. Kuna wengi ni wabishi asilia. Sasa angalia, kuna wengine ni wabishi hadi wanakuwa na hasira, wengine wanaanza kutengeneza mazingira ya hasi kwenye maisha yao. Sasa usikubali hicho kitu kikutokee kwenye maisha yako, kwa sababu hilo jambo litaweza kuharibu future yako. Kitu cha pili, amini, kitu cha tatu ni pale ambapo unashangaa una hasira. Ukiwa na hasira usihusike kwenye vitu vyovyote wala usichangie kwenye kitu chochote, kwa sababu hasira huwa ni hasara. Ndio maana kusoma Yakobo 1:20 anakuambia hasira za mwanadamu hazitendi haki ya Mungu. Lakini kitu cha nne ni pale unapokuwa hauna uhakika na kile kinachozungumzwa. Pale unapokuta hauna uhakika na kile kinachozungumzwa, ni bora ukae kimya kabisa, usizungumze. Kwa haya ni baadhi ya mambo ambayo lazima uwe makini nayo, yazingatie, yafanyie kazi, maana yatakuongoza, yatakuwa taa ya miguu yako. Lakini pia mwisho kabisa ni pale kinachozungumzwa hakimpendezi Mungu. Kuna watu wengi wameingia kwenye mazungumzo yasiyompendeza Mungu, lakini maandiko matakatifu yanasemaje? Labda tujikumbushe Zaburi ya kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita, anakwambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kupita barazani pa wenye mizaa, wala kupita njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Lakini sheria ile ndo aitafakari usiku na mchana, mtu huyo ndiye atakayefanikiwa sana. Lakini wale wasio haki ni kama makapi. Kwa hiyo tujifunze kuzungumza, kuongea, kusema, kuhusika na kutoa kipaumbele kwa kitu ambacho kinajenga na kinampa Mungu utukufu, si kitu kinachobomoa na kuharibu maisha yetu na maisha ya watu wengine. Nawapenda sana. God bless you in Jesus name. Shalom.